Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, niombe kwenye video hii ya leo, hebu itazame kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu tunakwenda kuangalia aya moja ndani ya Qur'ani. Ni aya ya ajabu sana, aya ambayo ndani yake imekutanisha majina ya Mungu sehemu moja. Yaani jina la Mungu Allah yamekutana mawili sehemu moja. Na aya hii wanawachuoni na wakubwa wetu wanatuambia katika miongoni mwa siri zilizomo katika aya hii, unaweza ukaisoma hii aya kisha ukafika pale katika majina haya ya Mungu mawili, ukianza la kwanza lile Allah, kabla hujarejea Allah ya pili, basi pale katikati pale omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja zako, omba shida zako, omba ambayo kwamba yale wewe unaona haya mimi yananisumbua, basi mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo nataka nikutajie na nikueleze ni aya gani, inapatikana sehemu gani, na wewe insha Allah ichukue na nenda kaifanye kazi biidhnillahi Ta'ala. Ndugu zangu, kabla sijawaeleza kutokana na aya hii, ndani ya Qur'ani kuna siri kubwa sana, kuna asrari nyingi sana ndani ya Qur'ani. Kwa bahati mbaya tu tuliokuwa wengi sana ni wapuuzaji, na kama siku hizi bahati nzuri katika Uislamu kwamba kila mtu ustadhi, kila mtu shekhe, kila mtu mjuaji, na haya ndio matatizo makubwa tuliokuwa nayo haya. Sisi wengine tumepata bahati ya kukaa majambini kwa mashehe humu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba tumepewa, wewe mtu tu wa kawaida kawaida hivi huwezi kupewa kabisa, nakwambia. Yaani kuna baadhi ya vitu mashehe walitupa ambavyo mtu mwingine wa kawaida kawaida inakuwa ni ngumu kukupa kabisa, kwa sababu shekhe mara nyingi anampa mtu vitu kutokana na mtazamo ule mtu, anaangalia akhlaki za ule mwanafunzi, anajua huyu hata nikimpa vitu hivi anaweza akavitumia vizuri. Ndugu zangu, usomaji wa leo na wa zamani tofauti sana. Sasa hivi walillahi alhamdu, elimu imekuwa wazi sana, wasomi wamekuwa wengi sana, lakini kuna zile kuburi zimepungua sana. Kuburi yani kukubaliwa kwa dua kumepunguka sana. Zamani wazee wetu walikuwa elimu zao za kawaida sana, lakini wallahi ladhim katika dua zao Mungu alikuwa anazikubali haraka sana. Kuna siri kubwa sana ambazo watu wengi leo hatuzielewi, wengi sana hatuzielewi. Ndugu yangu, hii aya ambayo leo nakwenda kukupa hapa, hii ni aya mujarrab kabisa. Mimi nakupa hii, usende kujaribu, wewe nenda kaitumie na kaifanye kazi, na wallahi ipo siku utakuja utanipigia simu. Kama namba zangu za simu mara nyingi nakuwa nazitoaga na kufahamisheni hapa. Nambari yangu ya simu jamani ni 0793 052 052, hiyo ni Voda, na Yas ni 0773 11 00 01. Ukipiga muda wote kama hukupokelewa, usilalamike wala usipige mara kwa mara, la, tuma tu message, elezea bwana mimi na jambo kadha kadha kadha, utajibiwa sheikh. Twende moja kwa moja tukaangalie siri na dua gani iliyomo katika na dua gani unaweza ukasoma baada ya kusoma aya hii. Ni muhimu ukaijua, ni muhimu ukaielewa, na inshallah uende ukaifanyie kazi biidhnillahi taala. Tuanze na aya yenyewe kwanza, alafu kisha baada hapo ndio nikuelekeze hiyo dua ya kuisoma. Hii aya nitairudia mara mbili. Aya inasema qul au nunabbiukum bi khairi min dhalikum lilladhina ittaqu inda rabbihim jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha azwajun mutahhara wa ridwanun min Allahi. Sikiliza hapo, wa ridwanun min Allahi, alafu wallahu basirun bil ibadi.
Wa ridwanun minallahi wallahu minallahi wallahu minallahi wallahu basirun bil ibadi. Yamekutana majina mawili ya Mungu. Jina moja la Mungu limejirudia mara mbili sehemu moja. Narudia tena hiyo aya kwa faida yako. Aya nasema qul au nunabbiukum bi khairin min dhalikum lilladhina taqu inda rabbihim jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha azwajun mutahhara wa ridwanun min Allahi wallahu basirun bil ibadi. Sasa hapa samahani, ukifika hapa waridwanun min Allahi, hapa unaacha kuendelea na kipande kinachofuata. Soma dua hii, soma dua hii. Ukifika hapa waridwanun min Allahi, kabla hujaendelea wallahu basirun bil ibadi, soma dua hii. Ukifika hapa waridwanun min Allahi, soma dua hii. Inasema la ilaha illa Allahu, la ilaha illa Allahu al-azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Alafu nasema rabbi inni lima anzalta min khairin faqir. Alafu nasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu la ilaha illa huwa, la ilaha illa huwa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ukimaliza hapo unamalizia tena wallahu basirun bil ibadi. Narudia tena, nisikize kwa makini sana. Na hapa ndugu zangu, naombi shughuli zetu hizi za kwenye YouTube na mitandao mingine tunaendesha kwa gharama kubwa sana. Kifurushi changu cha wifi kimeisha na tunakilipia kila mwisho wa mwezi 70,000. Niombe kwa wapenda kheri wawili tu, aidha mwanamke mwanamume, lakini wapenda kheri wawili tu, kila mmoja wapo achangie shilingi 35,000. Na wallahi ladhimu, watu hawa hatutawaacha hivi hivi, tutawafanyia dua angalau ya siku moja, tena ya usiku kwenye kiamu laili kwa ajili ya watu hawa. Kila mmoja anafahamu mwezi wa jana alhamdulillah. Kwa hiyo ni mwezi huu ambao ni Jumaa ngapi? Jumanne kitakuwa kimemalizika. Kesho leo ni Jumatatu leo. Leo ni Jumatatu tarehe 11. Ina maana kesho tarehe 12 inakuwa kimekwisha. Kwa ni waombe ndugu zangu katika imani. Penda kheri yoyote yule ambaye anapenda kheri basi alifanye hili kwa ajili ya Mungu biidhnillahi taala. Na namba zangu za simu ndio zile nimezitaja mwanzoni pale, anaweza mtu akafanya zoezi hilo. Narudia tena hii aya ukishaisoma tayari, hii aya narudia tena, ukishaisoma aya hii, nairudia hii aya kwa mara ya mwisho, baada ya hapo tumalize. Aya inasema qul au nabbiukum bil khairi min dhalikum lilladhina taqu inda rabbihim jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha azwajun mutahhara wa ridwanun min Allahi. Hapa wa ridwanun min Allahi, hapa ndio unanyamaza. Ukinyamaza unasema la ilaha illa Allahu al-azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu la ilaha illa huwa rabbi inni lima anzalta min khairin faqir, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ukimaliza kusema maneno haya, mwambie Mwenyezi Mungu haja zako hata kwa lugha ya Kiswahili. Baada ya kumaliza ndio utamalizia tena kusoma aya hii, unamalizia pa wallahu basirun bil ibadi. Sasa hii aya irudie mara saba, irudie mara saba. Kila mara moja ukifika hapo unaacha, unasoma dua hii. Kila mara moja ukifika hapo unaacha, unasoma dua hii. Wallahi alazim, wallahi alazim, kama utaomba dua hii kidhati kabisa, kilillahi kabisa, hali ya kuwa umeutakasa moyo wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa umeutoa moyo wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Utakwenda kuona maajabu makubwa sana wa aya hii. Utakwenda kuona maajabu makubwa sana ya aya hii. Wallahi, una mambo yako, una haja zako, una shida zako, una mambo ambayo kwamba wewe yamekusibu, ambayo kwamba haya mimi hapana, lazima nimshtakie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi itumie aya hii, nenda kaitumie aya hii. Tunapeana hivi vitu ndugu zangu Waislamu kama zawadi. Tunapeana hivi vitu, kila mmoja avichukue. Hizi ni asrari ambazo zimo ndani ya Qur'ani. Japokuwa leo watu wengi sana tunadharau, tunaona kama vitu ambavyo havina maana, au tukielekezwa baadhi yetu wengine tunavipinga kwamba hakuna wanangu. Usipinge kila kitu, kama ukitaka kukitumia wewe kiache, lakini wenye uwezo wa kukitumia wache wakitumie biidhnillahi taala, watakwenda kuona maajabu na siri zilizomo katika hizi aya za Qur'ani ambazo leo tunazileta, tunazieleza ili kila mmoja wetu aweze kuzichukua na aende akaifanyie kazi biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nimekuletea hii aya inshallah, na kama utakuwa hujaielewa vizuri, basi unaweza ukaacha comment yako hapo chini ili uipate kufasiri yake vizuri. Labda kuna sehemu hujaelewa, unaweza kucomment hapo chini au ukanipigia katika namba yangu hii ya 077 0773 11 0001 ama 0793 0793 052 052. Unaweza ukanipigia sehemu sijaelewa, basi nikakuelekeza biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa niwaombe tena biidhnillahi taala inshallah, wale ambao wanapita katika video zetu hizi wanaangalia maskini Mungu, lakini bado hawaja subscribe, hebu subscribe, kwa sababu faida ya kusubscribe video zetu hizi, utapata darasa zetu hizi kwa wakati. Kila tutapokuwa tunazileta darasa zetu hizi, wewe utapata darasa hizi kwa wakati biidhnillahi taala. Kwa niwaombe kila mpenda khairi inshallah, hebu asubscribe aweze kupata faida kama hiyo biidhnillahi taala. Kwa leo tutaishia hapa katika darasa letu, tukutane katika kipindi kijacho, katika darasa zijazo, na inshallah kuna mengi sana mazuri yanakuja kupitia chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Kwa kila aliyesubscribe chaneli hii hatotoka patupu, hatopata hasara, badala yake kuna faida kubwa sana anakwenda kuipata kupitia chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Kwa niwaombe sana ndugu zangu katika imani, usiache ku like darasa zetu. Kama una comment yoyote, weka comment yako hapo chini inshallah, na ikiwezekana basi share video zetu hizi kwa watu wengine, ili ujumbe huu uweze kuupata na watu wengine, hususan kwenye hii aya tuliyoeleza hapa. Mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Mwenyezi Mungu shida zako kupitia kwenye aya hii biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.